Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa tu kibali cha kusimama mbele yenu na kufikisha ujumbe ambao nimepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ujumbe ambao nimetoa kwenye akili yangu, fahamu wangu, hapana. Ni message ambayo nimepewa to deliver to you na kwangu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimelishwa message kuja kuitema, na naamini kwamba Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataitoa kama alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu I'm just a human being, mwanadamu tu, I'm just a vessel. Kwa uwe tayari kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Na pia uwe tayari kwa ajili ya kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ametupa somo linalosema kwamba don't escape the love, it's a command. Bwana Yesu asifiwe. Don't escape the love, it's a command. Upendo ni kitu gani? Upendo ni nini? Maana aposema kwamba nikitoa mali yangu yote kwa ajili ya maskini, kama sina upendo si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru baba yetu wa kiroho kwa kutupa hii message kwa habari ya upendo. Lakini dada pale ametusaidia, anasema kwamba God is love. Bwana Yesu asifiwe. Anasema God is love. Kwa hiyo tumeambiwa don't escape love, it's a command. Ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na key yetu itakuwa kwa habari ya the ready heart, moyo wenye utayari. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye utayari maana yake ni kwamba huyu mtu ana moyo ambao ni yuko tayari kuchukua action, yuko tayari kufanya matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Panapokuwa na tendo, haleluya, that is where we see God. Bwana Yesu asifiwe sana. So it's all about the ready heart. Tunasema God is love. Mtu anaweza kaa amejaa neno ndani, amejaa neno ndani, lakini moyo wake hauko tayari. Moyo hauko tayari. Kwa dadi anatuambia kwamba God is looking for the ready heart. Mwambie jirani yako ready heart. Moyo wenye utayari. Moyo wenye utayari to share. The ready heart to share. Moyo wenye utayari kushauri. Moyo wenye utayari kutoa msaada bila kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye utayari, a ready heart, an open heart. Asema Mungu anatafuta mtu mwenye moyo wenye utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kaa na Mungu ndani lakini moyo wako hauko tayari. Anatafuta watu wenye utayari ili kuwaongeza. Anatafuta watu wenye utayari ili kuwatumia. Unapokuwa una moyo utayari, Bwana Yesu asifiwe sana, unapata kibali cha kutumiwa na Mungu kama mtumishi wake. Siongee kwa habari ya mtumishi ya kusimama madhabahuni, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba kuna nafasi nyingi sana za ajira ndani ya Yesu Kristo, lakini kwa sababu hatuna mioyo yenye utayari, watu wana matatizo, watu wana uhitaji, wana uhitaji wa ushauri, wanatafuta, anatamani angepatikana mtu wa mshauri, angetoka kwenye shida alionayo, uchungu ungeondoka, angepata solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake anapomshauri mtu, yule mtu lazima afunguke. Kwa Yesu anatafuta watu wenye mioyo ya utayari. It's not all about money. Ni moyo wenye utayari Mungu anaweza kutumia kwa namna yeyote ile. Kushauri, kutibu, chochote kile, tabasamu lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye ana msongo wa mawazo ni msaada. Kwa upendo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba asiyependa hakumjua Mungu.
Asiyependa hakumjua Mungu. Ni kitu kinajengeka ndani, ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe yuko ndani, lakini shida ipo kwetu sisi, tunabana. Mwambie jirani yako unabana. Sasa unapokuwa unabana, Roho Mtakatifu hakulazimishi kufanya kwa lazima. Atatoka hapo, atatafuta bado watu ambao wako tayari kuwafikia watu ambao wana shida. Bwana Yesu asifiwe. Hana mikono, hana miguu, hana mwili kama wa kwangu na wa kwako. Anatafuta wanadamu wenye macho, wenye mikono, wenye miguu, wanaweza kwenda masokoni, wakatafute mchele, wakatafute vitunguu, wakatafute nyanya, wenye uwezo wa kuwafuata watu mahospitalini, wenye uwezo wa kuwalisha maskini na wenye uhitaji, watu wenye miili, wenye uwezo wa kutembea na kuwafikia wenye uhitaji. Anawatafuta hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Hatafuti watu wanaomba sana, hatafuti watu wanaomboleza sana, hatafuti watu wa namna hiyo. Angalia maisha ya mtu ambaye hana Yesu lakini ana moyo utayari. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha ya mtu ambaye hana Yesu lakini ana moyo utayari. Mungu hana upendeleo. Si kwa sababu mimi na wewe ni mlokole basi ndo sisi tu. Hapana, Mungu anatafuta moyo wenye utayari. Dini yoyote, kabila yoyote, mahali popote, yuko tayari kumtumia, yuko tayari kumuongeza, yuko tayari kumwajiri. Unasema ngoja kwanza nikipata kikubwa ndio nitahudumia pale, ngoja kwanza nikiongezeka pale ndio nitahudumia pale. Vitashuka pale. Mungu anatafuta njia, mahali pa kumwaga ili vimfikie fulani na fulani na fulani. Vikitaka kumfikia watoto yatima, Mungu anatafuta mtu mwenye moyo utayari. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mwenye moyo utayari. Baba, kuna siku ulikuwa na kitu kidogo, asema ngoja nipeleke kwa yatima. Nilikuwa na kile ambayo nipeleke kwa yatima. Mungu anasema huu ni mlango na huu ndio mguu mwepesi ambao nilikuwa na utafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto hawawezi kwenda shule, anasema ndio huu ni moyo wa namna hii nilikuwa na utafuta, kuwafikia watoto ambao wanashindwa kwenda shule, kuwafikia watoto wa mitaani. Ready heart. Open up your heart. Bwana Yesu asifiwe. Open up your heart. Yohana 13:34 pale anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Watu wote watatambua ya kwamba sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ambaye ndiye neno, huyu Yesu ambaye ndiye upendo. Huu upendo unapopelekwa kwenye matendo, watu ndipo watatambua kwamba kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kuomba sana na kuhubiri sana kwa maneno. Anasema watatambua kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, watatambua kwamba sisi ni Wakristo. Watakutambua pale ofisini ulipo ya kwamba wewe ni Mkristo kwa njia ya matendo ya upendo. Watatambua kwamba kule shambani uliko ya kwamba umembeba Yesu unapolima na kujua kushare na wengine. Watatambua kwamba umembeba Yesu katikati ya mataifa. Watajua umembeba Yesu kwa sababu ya matendo yako ya upendo yatabadilisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. When you act love, when you act love, you are attracting blessing in your life. Unapokuwa mtu mwenye upendo, moyo ambao uko tayari kufikia wengine kwa njia yoyote ile, njia ya ushauri, kwa uwezo wako wowote, to share with others, you are attracting blessing. Kwa sababu jicho la Mungu linatafuta mtu mwenye moyo wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Message hii inapopita, jiweke tayari kwa ajili ya kwenda kuiweka kwenye matendo. Una attract blessing. Ninapoongea namna hii, mwambie Roho Mtakatifu, panua wigo wangu wa upendo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Panua wigo. Hiyo ndio siri ya kubarikiwa, sio vya mwilini tu.
Tunahitaji vya rohoni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu watatambua ya kwamba sisi tumembeba Yesu. Kwa maana nyingine ni kwamba kama mtu hatembei katika matendo ya upendo, watu hawawezi kumtambua Yesu unayemsema, hata umhubirie asubuhi, mchana na jioni. Anasema jirani anakula, anashiba, anasaza, mimi anakuja kunihubiria neno la Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu yuko wapi? Anasema aliye na kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na chochote kile, remember you are a Christian, na mataifa wanatakiwa kumjua Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta hao watu ambao wana mioyo iliyo tayari. Haijalishi ni dini gani. Haleluya. Haijalishi ni dini gani. You are attracting blessing. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme, utasoma kwa wakati wako mwingine. Anasema kitabu cha Wafalme wa pili 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Utaona kwa habari ya yule mwanamke Mshunami. Haleluya. Namna ambavyo alimkirimu mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimkirimu mtumishi wa Mungu Elisha. Hebu tusome haraka kwa sababu kuna wengine pia kuna challenge za kusoma Biblia. Wafalme wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8. Asema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Sema mwenye cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu. Asema, nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema when you act love, you are attracting blessing. Hallelujah. When you act love, God is visiting your house. When you act love, nothing is impossible to you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hazuiliwi na kufanya chochote kwenye maisha yako. Huyu mwanamke alikuwa na cheo, lakini hakuwa na mtoto kwa miaka mingi, na mume wake alikuwa ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huyu mwanamke alichokifanya, hakutarajia kwamba kuna vitu vitatokea baadaye. Hakutarajia kwamba alikuwa amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ashachana na mambo ya kuanza kuzaa. Haikuwa kwenye ratiba yake. Alifanya kwa sababu ni mwanamke alikuwa na moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Huyu mwanamke ajisikia tutengeneze chumba, tuweke taa, tuweke kitanda, tuweke na kiti, tuweke na meza. Huyu mtumishi wa Mungu apate sehemu ya kusomea neno la Mungu. Akasema tuweke na kinara cha taa. That is ready heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara kwanza alimshurutisha kuingia kwake na kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Remember Elisha alikuwa ni nabii. So aliuona moyo wa yule mama. Mara ya kwanza alimshurutisha, lakini mara nyingine alikuwa akipita njia ile anapitia pale. Sema anapitia pale. Aliuona ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikuwa anapita pale. Mungu akawa anapita pale. Mungu akawa anapita pale. Mungu akawa anapita pale. Mama akanyanyuka akasema hapana, huyu anayeingia hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanye zaidi. Sema tufanye zaidi. Anasema akamwambia the first time anaingia kwenye chumba kile cha kulala, ndipo alipomwambia mtumishi wake yule Gehazi alikuwa akimhudumia, asema hebu muite yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliyekuwa anaitwa hakujua anaitwa kitu gani, maana hakuwa na mahitaji kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anamhudumia tu. Love without expectations. Penda bila matarajio, just do it. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile, akalala, akapumzika, akapata raha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia mtafute yule mama, mwite yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Asema akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Bwana Yesu asifiwe. She was not a prayer warrior. Hakuwa mama akikesha na maombi. Bwana Yesu asifiwe. She was not a prayer warrior. Anapata nafasi kubwa ya kuulizwa, sema ufanyiwe nini, utendewe nini? Hakuwa hata na mawazo, hata baada ya kuulizwa ile swali bado hakukumbuka kwamba sina mtoto, maana mazingira yote yanaashiria kwamba haiwezekani kupata tena mtoto. Love. Love make the impossibles to be possible. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta kazi, umetembea na vyeti, haupati kazi. Where is love? Unafanya biashara, unafanya hiki, unafanya hiki, unatafuta kazi ya kuajiriwa. Where is love? Mungu anaangalia, how do you share the little you have? How do you share the little you get? How do you share it with your neighbors? How do you share it? Unapokuwa unatafuta kazi, si kwamba hakupi riziki, kuna riziki unapata. Bwana Yesu asifiwe. Una vitenge viwili vitatu kabatini, una viatu pia kadhaa, una vitambaa vingine mpaka fashion inapita, umevikumbatia kabatini. Unatafuta kazi, unatafuta kazi, unatafuta kazi wapi? Anaangalia, anachungulia, how do you share the little anachokupa. Bwana Yesu asifiwe. Unashirikishana vipi kile alichokupa kwa wakati huo? Tuendelee. Tunaenda mstari kwa mstari. Tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Mungu anamuuliza mwanamke, utendewe nini basi? Hakuwa akimtunza mwanadamu, alikuwa akimtunza Mungu kwa kadiri alivyofanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri alivyofanya kwa moyo, ndivyo kwa kadiri alivyopokea makubwa. Ready heart. Usiende ukafanya kwa sababu unataka faida. Usiende ukafanya kwa sababu unataka kupendwa na watu. Fanya wema uondoke zako. All the praises does not belong to you. It belongs to Jesus. Hallelujah. Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Bwana Yesu asifiwe. Chochote akasema, je, uombewe neno kwa mfalme ama kwa amiri wa jeshi? Huyo ni prophet anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akawa sharp kujibu, anasema, Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Aligusa pale penye furaha. Ukisoma hapo chini utaona namna gani ambavyo yule mwanamke hakuwa amejiandaa kwa hilo, halikuwa kwenye mahesabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hayako kwenye mahesabu yako, lakini Mungu yupo tayari kuyafanya. Just open up your heart. Kuna viwango Mungu anataka kukupeleka, lakini fungua milango kuanzia sasa. Kuna viwango ambavyo kwa ufahamu wako hujawahi kuwaza kumiliki mambo fulani, utafika kwa sababu umefungua moyo wako. Open up your heart. Akamwambia mtumishi, mbona usinisemeshe uongo? Alimwambia mwakani wakati kama huu utazaa mtoto. Akasema usiniambie uongo. Haikuwa kwenye mahesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna mahali unatakiwa kufika. Open up your heart. Open up your heart. Open up your heart. A ready heart is ready to give anything that your life depend on. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho ungevaa ukapendeza, unapokitoa utapendeza zaidi. Huo ni mlango wa Mungu kupitisha vitu. Jamani, Mungu anatafuta watu kuwapa kazi. Anatafuta watu kuwapa kazi. Anatafuta watu kuwapa majukumu.
Do it with all your heart. Fanya kwa moyo wako wote. That is what we call love. Daddy anasema, don't escape love. It's a command. You need peace. You need happiness. What do you need? Unataka kitu gani? Unataka nini? Umeomba sana, umeomba sana. Hebu fanya hichi ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha jioni ya leo. Umeomba kwa habari ya watoto, umeomba kwa ajili ya kile, umeomba kwa ajili ya kile. Hebu kuanzia sasa miguu yako iwe mepesi kutafuta nani mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu moyo wako uwe wazi kusikia Roho Mtakatifu anakufundisha, anakuelekeza nini kwa habari ya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nenda kafungue hazina zako. Fanya kwa moyo, fanya ondoka, usisubiri watu wakushukuru. Unapotoa usisubiri shukurani. Fanya kwa sababu it's a command from God. Ni wajibu wa kila Mkristo to act love. Love is all about acting. Bwana Yesu asifiwe. Unapoact upendo, ukachukua hatua, Mungu naye anakujibu kwa matendo. Kwa sababu yale ni matendo, action for action. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fanya kwa sababu ni Mungu amekuelekeza kufanya. Usifanye kwa sababu una sababu zako nyingine. Usifanye kwa sababu unataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokifanya, do it with all your heart. Kila unachokifanya, do it with all your heart, bila kungoja shukrani. Kuna mahali anasema kwamba wanafunzi wakamwomba Yesu kwamba utuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawajibu akasema, mtu akiwa na imani saizi ya chembe ya haradali anaweza kuambia mkuyu ung'oke ukapandwe baharini. Haleluya. Lakini pale katikati na imani na mmoja mmoja amesoma na mnaelewa. Mimi sikuwa naelewa. Kwa niliuliza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu akamwambia, kwani kuna yupi kwenu ambaye ana mtumwa ambaye ametoka kulima, ametoka kuchunga? Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuwa anarudi atamwambia ya kwamba jiandalie chakula ule, au atamwambia nihudumie mimi kwanza, nikisha kula. Bwana Yesu asifiwe. Nikisha kula halafu uendelee na zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, huyu tajiri ambaye na huyu mtumwa ambaye ametoka kwenye shughuli, amechoka, amefanya kila kitu, anapofika nyumbani, anapomkuta tajiri, bado tajiri anamwambia nihudumie mimi kwanza, nikisha kula, nikishamaliza kila kitu, ndipo ujihudumie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, je, huyu mtu mkubwa, huyu tajiri atampa asante yule mtumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, je, atamshukuru? Anasema vivyo hivyo na ninyi mtakapokwisha kufanya yale ambayo mmeelekezwa kufanya, semeni sisi ni watumwa wasiokuwa na faida. Humbleness. Ukisoma Biblia yako kuna mahali anaelezea, anasema wale ambao wana majukumu ya kutoa kwa ajili, alikuwa anaongea kwa habari ya kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wana majukumu ya kutoa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kutoa kwa ajili ya vituo yatima, labda kutoa kushauri waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutembelea wagonjwa mahospitalini. Anasema God will provide more, ili kwamba kanisani pasikosekane chakula. God will provide more, ili kwamba watoto yatima wasikose chakula. God will provide more to those people with the open hearts to give. God will supply more. Mungu atamwaga zaidi kwa wale watu, ili kwamba kule vinapokwenda visipungue, ili kwamba watoto wa Mungu wasife na njaa. Ni sharti Mungu kumwaga. Bwana Yesu asifiwe. Anapomwaga hamaanishi utanue ghala zako, upanue ghala zako, hamaanishi ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha viwafikie wengine. Haleluya. You are investing not for yourself only. Unawekeza si kwa ajili yako, Lakini kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajulikana kwa habari ya matendo. Mungu haangalii ni kabila gani, haangalii umeokoka hujaokoka, hana mipaka. Upendo wa Mungu hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu hauna mipaka. Yesu akawaambia kwa habari ya yule jamaa aliyekuwa anasafiri akakamatwa na wanyang'anyi, wakamjeruhi, wakampokonya vitu vyote na kumjeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuambia, alikuwa akiwaambia kwa habari ya mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Anasema katika njia ile alipita kuhani, sema kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ile alipita nabii, sema nabii. Katika njia ile alipita askofu, sema askofu. Katika njia ile alipita Mkristo, sema Mkristo. Hivyo vyote ni vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ile alipita kuhani, akamwangalia, akapita zake. Katika njia ile akapita Mlawi. Hivyo vitu ni vyeo, vina majukumu ya kiungu katika nyumba ya Mungu. Akamwangalia, akapita kando. Lakini alipita Msamaria. Alipita Msamaria. Tena mbali mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia kwamba wasomaji wa Biblia wanajua kabisa kwamba hapakuwa na machangamano kati ya Wasamaria na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ukipitia pale ambapo Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba yule mwanamke Msamaria akasema, utasemaje nipe maji ninywe? Na unajua kabisa kwamba Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tena hapo panasema kwamba, anasema kwamba Yesu akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni watu ambao hawakuwa na knowledge ya Mungu kihivyo. Haleluya. Wasamaria, alipita Msamaria. Mimi zamani nilikuwa nafikiria Msamaria ni mtu mwenye roho nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni jina la mtu ambaye ana roho nzuri aitwa Msamaria. Kwa namna ambavyo wamekuwa identified kwenye Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na open heart. Yule alikuwa akipita zake tu. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Alikuwa akipita zake tu. Wale wengine wote walipita pale, wakapita wakamwacha. Yule alikuwa na moyo ambao ulikuwa tayari. Ukisoma vizuri utaona anasema kwamba alimpeleka kwenye nyumba ya wageni, akatoa fedha kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule mhudumu, muhudumie huyu na itakapozidi, Bwana Yesu asifiwe, nitakuja nitamalizia. Lakini pia mwanzoni anasema akamponya majeraha yake. Open heart, ready heart, kuhudumia wengine, to save others. Chukua hili neno libebe kwenye maisha yako. Alimponya majeraha. Ni watu wangapi ambao wana majeraha and you are a Christian, you are there. You are just passing there. Ni watu wangapi ambao wana huzuni? Ni watu wangapi wanahitaji msaada? Watu wanahitaji misaada. Watu wana shida. Watu wanahitaji misaada sana mitaani. Mimi na wewe ni mashahidi. Nani yuko tayari kwa ajili ya kuhudumia watu hao? Nani yuko tayari kwa ajili ya kumuonyesha Yesu kwa watu? Tunapata muda mwingi, tunasema tunaenda Prayer Mountain, tunashinda Prayer Mountain, tunaenda wapi? Tunaenda, tuna makusanyiko ya maombi, tunaenda tunaomba, we are very busy. Lakini hakuna mtu ambaye ana moyo wenye utayari kusema kwamba kuna watu wana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasema hebu tufunge tuombe kwa sababu tu fulani apate ajira, fulani apate ajira, biashara yangu imekuwa imestuck. Biashara yangu haiendi, nataka biashara yangu ipanuke, nataka kile kifanye hivi, nataka kifanye hivi. Hebu jaribu, just try to act love kwa kipimo kile kile unachopimia wengine, kipimo hicho hicho utakachopimiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo T.B. Joshua amehubiri sana kwa habari ya upendo, anasema katika kitu ambacho hakijafanyiwa kazi ipasavyo ni upendo. Kwa sababu wengi tunatoa kwa sababu tuna matarajio. Sio pesa. Sio pesa, muda wako ni wa muhimu sana kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo. Anachungulia, anatafuta kila wakati. Anatafuta mtu wa namna hiyo. Nani yuko tayari?
Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Kwa masuala ya kubarikiwa anajua Mungu, kama yule mwanamke Mshunami. Kwa masuala ya kubarikiwa alijua Mungu. Kuna vitu vingapi ambavyo vimekwama kwenye maisha yako? Unatafuta vibali, unatafuta nini? Unatafuta kibali mbele za Mungu, unatafuta kuwa rafiki wa Yesu, unatafuta nini? Kila kitu kipo ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende jirani yako. Yesu akamwambia katika hao watatu ni nani ambaye alikuwa jirani yake yule aliyepigwa na wanyang'anyi? Akasema bila shaka ni yule Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila shaka ni yule Msamaria. Be ready to give. Open up your heart. Yaani utanue moyo wako uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitajaa, vitamwagika na vingine haujui ni kitu gani kimefanyika tu katika ulimwengu wa roho. Tunahitaji mamlaka za kiroho, tunahitaji baraka za kiroho, tunahitaji upendo, tunahitaji kila kitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na upendo wa kumjua Mungu. Asiyekuwa na upendo wa kumjua Mungu. Ndio uliona huduma ya Kristo duniani ilikuwa ni kwa habari ya matendo peke yake. Kuna mtu, yani jiulize tu kwamba kwa mfano kwa wiki nzima hii ni mtu gani ambao umemsaidia kitu fulani? Nani umemshauri? Hebu tushuke tu katika level ya kawaida. Ni nani anakutegemea? Je, kuna mwanafunzi anakutegemea kwa ajili ya ada? Mtoto ambaye hujamzaa anakutegemea kwa ajili ya ada? Nani anakutegemea? Kuna mtu anakutegemea kwa ajili ya nauli, hawezi kuja kanisani. Ni mwepesi kumwambia mtu nenda kanisani, lakini anakujaje kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine unaona anafunga kanga anarudia rudia, anafunga kanga anarudia rudia, anafunga kanga anarudia rudia. Nyingine umeziweka ndani mpaka nyingine zimeandikwa sijui Nyerere sijui kitu gani, ziko ndani tu pale za miaka ile. Fungua moyo wako, shauri wengine. Shauri wengine. Watu wengine kwenye vifungo, watu wengine kwenye shida, wahudumie wengine. Lisha wenye njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wape wengine maarifa namna kutoka mahali. Kuna watu wana gifti za kushauri. Si Biblia imesema, sasa mwenye kushauri azidi sana kushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kuonya azidi sana kuonya. Huo ni upendo. Unaona mtu anatembea katika njia ambazo hazifai, Roho Mtakatifu ana hekima ya kuongea na mtu na mtu akabadilika. Unasema huyu anaambiwa kila siku, unamkatia mtu tamaa. Mwenye kuonya azidi kuonya. Tunaonyana kwa upendo, tunarejeshana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kuja kanisani na kusali sana, ndio hii ni amri ya kwamba tukutane tuje madhabahuni kwa ajili ya kumtafuta Yesu Kristo, lakini kuna kitu kinaitwa upendo. Jamani, kuna kitu kinaitwa upendo, very important. Hata mimi nayeongea hapa kuna mahali natakiwa nibadilike kabisa. Love, don't escape love, it's a command. Nani anataka uponyaji? Kitu gani ambacho upendo hauwezi kufanya? When you act love, you attract God in your life. Bwana Yesu asifiwe. When you act love, you attract God in your life. Kufanya mambo makubwa ambayo yako zaidi ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa dadi amesisitiza sana, akasema watoto wa Mungu waelezwe kwa habari ya upendo. Kwa habari ya upendo. Utasoma kitabu cha Luka 10:25 mpaka 37. Utasoma kitabu cha Wafalme wa Pili kwa wale hapa hawajaandika, Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17, Warumi 12:10 mpaka 11, Yohana 13:34 mpaka 35. Kwa unapokuwa mtu wa matendo ya upendo, Mungu atakuletea watu kwa ajili ya kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Leo anakuja wawili, kesho 10, kesho kutwa wangapi, kesho kutwa wangapi? Kuna watu wana biashara, kumbe hujui tu kilicho mbele yako.
Yaani hujui kitu ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yako hapa duniani. Ya kwamba wewe ni mmiliki wa mamo makubwa. Tunaweka limitation kwenye maisha yetu kwa sababu we don't act love. Mungu atakuletea watu wanaohitaji msaada. Mungu atakuletea watu wanaohitaji ushauri. Usichoke kushauri. Usichoke kuonya. Usichoke kutoa muda wako kwa ajili ya kutembelea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke kutoa kanzu zako. Haleluya. Utapanua kila kitu chako. Tusiende mbali, angalia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Mungu ameweka watu ili tujifunze. Sema nijifunze. Mungu anaweka watu ili tujifunze. Inawezekana alianza mtumishi wa Mungu mmoja, mmoja, 10, 20, 30. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua hapa watu wangu wanakwenda kupata msaada, wanakwenda kupata msaada, wanakwenda kujifunza. Anatafuta watu wenye utayari. Anatafuta watu wenye utayari. Usiseme mimi huwa napewa kwa hiyo siwezi kutoa. Sisi tunaelewana watoto wa Mungu. Naongea taratibu ili tuelewane kabisa. Yaani Mungu anatafuta watu ambao wana mioyo ya utayari. Watu ambao wako tayari kumtangaza Kristo. Watu ambao watasababisha watu wa mataifa watafute kujua huyu Yesu ni nani. Yesu tunampataje? Kuna siku moja kule Mpiji ilifanyika giving. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kufanya giving sehemu fulani, kijiji fulani pale karibu na eneo la kanisa. Baada ya ile giving, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja akawa anapiga kelele anasema, mwana kijiji, bibi mtu mzima, anasema sasa hivi huyu Yesu sisi tutampataje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu Yesu sisi tutampataje? Anasema toka kijiji kizaliwa tuje kuona kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mtaani kwako umembeba Yesu, umekaa naye kimya. Tunamficha Yesu. Tunamfanya Yesu kuwa kitu ambacho si halisi. Yesu ni upendo. Haleluya. Yesu ni upendo. Yesu maana yake kwamba anapoingia mahali watu wanapata faraja, wanapata matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakutamani, watu wanakuita huku na huku, watu wanakukimbilia kwa sababu kuna kitu wanakiona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama watakutafuta. Yamkini umekaa mahali hapo una maarifa ya biashara. Sio kama naeleweka. Una maarifa ya biashara, una maarifa mbalimbali, unaweza kushauri watu. Yamkini wewe ni msomi, unajua namna ya kutengeneza projects, unajua namna ya kusimamia miradi. Wako watu wanafanya vitu lakini hawafanyi vitu katika hali ya kiprofessional. Lakini hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako. Unaweza kushauri wakina mama wakainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufundisha watu kwa namna mbalimbali. Unapokwenda gerezani kuangalia wafungwa, kuna vitu vimefungwa nyumbani kwako, watu wamefungwa na madhabahu, wamefungwa na nini? Tunavunja madhabahu, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Matendo yako yanasemaje? Unafungua wengine, Mungu atakufunua, atakufungua kwa kiwango kile kile ambacho umefungua wengine. Yesu Kristo atakufungua. Unatafuta wokovu kwenye nyumba yako, umeokoa watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta wokovu kwenye nyumba yako, familia yako, umeokoa watu wangapi? Na ndio maana mara nyingine usishangae unaomba na haupokei. Hatuendi mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu, kama vile ni sanamu amekaa pale, anatakiwa atupe tunachoomba hiki, anatupatia, tunachoomba hiki, anatupatia, tunachoomba hiki, anatupatia. Umemfanyia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukichunguza sana, inamhitaji mtu mwenye utii. Inamhitaji mtu mwenye utii. Inamhitaji mtu mwenye utii kutembea kwenye upendo.
Na kila mmoja anajua kazi ya utii mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua kazi ya utii mahali hapa. Kuna ile sura ya Kumbukumbu 28. Watu wengi unaweza ukasoma pale, unasoma unapita kama vile unakunywa maji, unasoma unapita tu. Nani afungue ile Kumbukumbu ya Torati? Kumbukumbu ya Torati 28.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Bwana Yesu asifiwe. Urudia mstari wa kwanza na wa pili.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mwenye kutunza maagizo na kuyafuata, huyu ni mwenye moyo wa utayari. Ukipata muda soma hicho kitabu hatua kwa hatua, mlango wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna uchumi, pale kuna afya, pale kuna kufunguliwa, pale kuna kushinda vita, kila kitu kiko ndani yake. Mwenye kutunza maagizo na kutii, huyu ni mwenye moyo wa utayari. Mwenye moyo wa utayari kutumwa. Anasema ndipo, sema ndipo. Hajasema anayekesha kuomba ndipo yatamfuata haya, hapana. Imeongea kwa habari ya mashamba, imeongea kwa habari kila kitu. Anasema utabarikiwa mjini, maana yake utabarikiwa kwenye makampuni, kwenye biashara, kwenye shule, kwenye kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kufanya katika maeneo ya mijini. Utabarikiwa na shambani. It's not about prayer. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo hivi vitu vitakufuata. Vitu vitakufuata. Yesu anatafuta mtu ambaye akiona kwamba ana mchele kwenye chumba chake cha kuhifadhia chakula nyumbani, kuna mchele kilo 20, na yeye ana hizo 20 tu, akiambiwa chukua 20 peleka sehemu fulani, anapeleka. Huyo anafuata maagizo. Kuna mahali anasema atafanya maadui zako waanguke mbele zako. Tunakabidhi vita, matendo yetu yakoje? Unakabidhi vita unapokuwa unaomba, matendo yako yakoje? All the answers are there. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye utayari is an open heart. Popote, wakati wowote unapopokea maelekezo fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kila mmoja aelewe hichi kitu na uende ukafanye kama Roho Mtakatifu anavyotuelekeza. Maombi yanakuwa kelele mara nyingine, na maombi mengi tunayoomba ni kelele because hatuko tayari kutembea kama Yesu alivyotembea duniani. We are not ready. Kuna watu wana shida, hawajui watokeje. Kuna watu hawaelewi vitu. Tazama yule toashi, alikuwa na bidii kwenda kanisani, alikuwa na bidii kusoma neno, alikuwa na bidii kusikiliza, alikuwa na bidii kuhudhuria kila ibada, lakini alikuwa akisoma haelewi. Kuna mmoja alikuwa na moyo wa utayari, kuna mmoja alikuwa na moyo wa utayari, kuna mmoja alikuwa na kiu ya kwamba watu wengine wamjue Kristo. Angalia namna ambavyo Roho Mtakatifu alimtumia Filipo. Aliambiwa pita njia hii inaenda, pita njia inaenda. Hakujua na kwenda kukutana na kitu gani, na kwenda kusolve kitu gani. A ready heart. Hahitaji kusikia baada hapo nitapata nini. A ready heart. Hahitaji kujua kumbe kwa nini inakuwa ni gharama sana kwenda kule. Hizo gharama ni za Mungu mwenyewe. Yuko tayari kutii na kwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama namna ambavyo toashi alipokea wokovu. Akafika mahali akasema alipatwa na salvation, that joy of salvation. Akasema na maji yako hapa, kitu gani kinanizuia kubatizwa? Lakini chanzo alikuwa ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa tayari kuitii sauti ya Mungu. Watu wanataka solutions za maisha. Kuna kina mama wajane wanashindwa namna ya kutoka kwenye biashara zao.
Palikuwa na mama mmoja alikuwa na ready heart. She was just there for the widows. Alikuwa pale kwa ajili tu ya wajane tu, awasitiri miili yao, wavae nguo, wabadilishe. Hakuwa akilipwa. Ufufuo ulimtembelea yule mama, alipata neema ya kuishi tena kwa sababu ya moyo wake wa utayari na upendo. Nini kimekufa kwenye nyumba yako? Fanya hichi kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza siku ya leo. Nini kimekufa kwenye huduma yako? Fanya kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza siku ya leo. Usiuepuke upendo kwa sababu ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Love. Upendo unalipa. Kati ya biashara za kiroho, basi upendo unalipa. Upendo unalipa. Ndiye yule mwanamke Mariamu aliyemfuta Yesu miguu yake kwa nywele zake. It was a deep love from inside. Neno la Mungu linasema Yesu alimpenda sana Mariamu pamoja na familia yake. Ufufuo ulitembelea ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Alipata hata kibali cha kuandikwa kwenye neno mpaka sasa tunasoma. It's because of the ready heart. Pour your heart before God. Usiwe mwepesi wa kusema mimi nastahili kupewa, mimi nastahili kupewa, mimi nastahili kupewa, nastahili kuhudumiwa, nastahili kuhudumiwa. Neno la Mungu linasema umebarikiwa mkono unaotoa, umebarikiwa mkono unaoshauri, umebarikiwa mkono unaofungua, umebarikiwa mkono kuliko mkono unaopokea. Roho Mtakatifu anatafuta watoto wa Mungu jioni ya leo ambao wako tayari kwa ajili ya kutembea kwenye hili neno kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus Christ. Tuache kusema hiki Mungu amenipa ni changu. Amekupa na anakuangalia na wewe uko tayari kushare. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha, ni kujazwa, ni amani, ni kila kitu. Unakosa amani, unapata uchungu kila wakati, unashindwa namna ya kufanya, kuna mahali umekwama. Hebu fungua moyo wako, hebu wahudumia wenye uhitaji, hebu tembelea wanahitaji kutembelewa, hebu shauri, hebu onya, hebu hudumia, hebu muonyeshe Yesu kwa mataifa. Yesu anatafuta watu wa namna hiyo awaajiri kwenye nafasi yake. Maana yake ni kwamba kuna ofisi ambazo bado ziko tupu. Yesu anatafuta wafanyakazi jioni ya leo. Nilimwona dada mmoja katika television ya Emmanuel TV, alimleta yule dada, nadhani watu wengi wameona ile clip. Sasa hivi sijaona ikirushwa sana. Lakini alikuwa ni rafiki wa yule dada ambaye alikuwa ni mfupi namna hii. Yule dada alikuwa akifua, wakati wa kufua nguo, kwa sababu rafiki yake amechoka, anakuwa amemfungia mgongoni na kanga. Amemfungia mtu mzima ambaye ni mdogo namna hii, amemfungia mgongoni, anafua nguo. Anakwenda huku amemfungia mgongoni, anakwenda huku amemlisha. Saa kutoka amvalishe kwanza. Alikuwa ni si ndugu, si yoyote, ni rafiki, walikutana shuleni, akampenda, akamchukua, akaanza kuishi naye, akaanza kumfulia, akaanza kumlisha, akaanza kumpa amani, akaanza kumfanya ajisikie kama binadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipoalikwa pale skoni, yule alienda na rafiki yake, amemshikilia mkono namna hii. Kumshikilia mkono inabidi uiname kwanza umshikilie mkono. Na she was very happy. Bwana Yesu asifiwe. She was very happy. Yule dada ambaye alikuwa ni mwanafunzi, hana hata kazi, alikuwa nyumbani tu. Nadhani kuna watu walikuwa wana provide chakula, I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichopata kutoka kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua ilikuwa ni Mercedes Benz. Sijui kama naeleweka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. TB Joshua akasema Mungu anatafuta wafanyakazi, anasema unatafuta ajira, hii ni ajira. Roho Mtakatifu anaangaliaga huu moyo wenye utayari, wala sio kwamba anakuanzia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe tu unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, wewe mwenyewe tu unasema ngoja natamani hiki, natamani hiki, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Mungu anaanza kupitisha hapo, anapitisha hapo, anapitisha hapo, anapitisha hapo. Of course vitaenda kwa wahitaji, lakini imagine vinapita kwako, lazima nao utanukia. Haleluya. Lazima utanukia. Inua biashara yako siku ya leo in the mighty name of Jesus Christ. Usimpangie Mungu nibariki kwa kiwango hiki.
Hapana, just do hichi kitu ambacho Roho Mtakatifu anatuambia tufanye siku ya leo. Love is a command. Love is a command. Maana yake ni kwamba Jehovah Wedi yuko tayari kupanua ghala zako. Yuko tayari kufanya mambo makubwa zaidi ya uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasomaga tu hilo neno kwamba Mungu anafanya mambo makubwa zaidi njia zake ziko juu sana na hichi na hichi na hichi. We need to act love. We will see God. Bwana Yesu asifiwe. You need protection. Mungu analinda vilivyo vyake. Nani ananielewa? Mungu analinda vilivyo vyake. Anasema this is my home. Anaweka makazi ni vyake. Anayegusa anagusa mboni ya jicho la Mungu mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vinapita pale vinakwenda kwa wahitaji. Mungu anaweka ulinzi kwenye himaya yako yote. Whether you pray or you don't pray about the protection of the blood of Jesus, God is there protecting his things. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna watu wamenielewa jioni ya leo. You need protection. Unahitaji amani. Unataka furaha. How do you celebrate? Unasherehekea vipi sikukuu zako? Kila siku tununue mboga wanangu, tupike pilau, tuende tukatoke outing. Unasherehekea vipi sherehe zako? Una marafiki wangapi? Chunguza maisha yako. Una marafiki wangapi ambao wana changamoto na wanakuangalia kama tumaini? Una watu wangapi? Jamani, tufungue mioyo yetu afu tukachukue hatua. Una watu wangapi wanaokutegemea? Ni furaha isiyoelezeka. Yenyewe tu ni furaha isiyoelezeka. Hauhitaji hata kutafuta furaha kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati yote nzima 28. Kumbukumbu la Torati 28 yote nzima. Soma mara mbili mbili. Itakusaidia. Soma mara mbili mbili itakusaidia. Love. Don't escape love. Asema mpende adui yako na umuombee. Asema tena usilaani, asema ubariki. Kwa mtu amekwaza, una hasira, asema natamani hichi kitu kimpate, natamani, out of anger. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza tu maisha yako. Kama nilifanyia hiki, natamani hiki na hiki na hiki. Nilikuwa namuombea na acha na kumuombea kabisa. Penye upendo kuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Penye upendo kuna nini? Kuna msamaha. Wakati mwingine unasema kwa nini nikimbariki Mungu atambariki, ili Mungu ambariki zaidi, ili amlinde zaidi, azidi kunionea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe anasema hivi, makwazo hayana budi kuja. Makwazo yatakuja tu, is a daily life. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini ole wake yeye afanyaje? Ole wake. Sasa wewe hujaambiwa umwadhibu. Ole na kisasi maana yake ni juu ya Mungu mwenyewe. Unaposamehe maana yake umeombea Mungu na kukabidhi vita. Yaani unaposamehe unajitoa. Unapoendelea kushikilia unaizuia nguvu ya Mungu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unamzuia Mungu kukutetea. Hiyo ndo maana yake. Kwa what is your part now? Your part is to love them. Bwana Yesu asifiwe. Your part is to love them. Na inaondoa chuki yote. Take an example, una jirani pale nyumbani unapokaa. Alafu una tabia tu ya kukusema tu, yani chuki tu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku moja Ukasema hebu ngoja kwanza, nimetoka sokoni, ninaponunua nyama kilo 10, nanunua nyama kilo 5 ya jirani. Alafu unapofika nyumbani unampatia tu mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, huoni kwamba utakuwa umesolve kitu kikubwa sana bila maneno ya mdomo ya kujitetea? Mimi sipendi uchokozi, mna chuki tu sijui nini, sijui nini, mimi sipendi maneno ya watu. Chukua kilo ya nyama peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataanza kutafuta Mungu gani unayemwabudu. Unaondoa uadui wote. Yaani mpaka mtu anaona tu kwamba anashindwa hata kuja kukushukuru. Kwanza dhamira inamhubiria, ulimfanyia hiki, ukamfanyia hiki, ukamfanyia hiki. Unaweza kushangaa mtu anakufuata tu, naomba unisamehe sana. I know nimekuumiza sana, nimefanya hivi sana, nimefanya hivi sana. Yaani unaona kabisa kwamba it's a salvation imeingia ndani ya mtu, it's a solution. Imeleta umoja, imeleta amani, imeondoa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki unaposimama pale ulipo. Don't escape love is a command. Ni baraka, ni kibali, ni uponyaji, ni kufunguliwa, ni vitu vyote ambavyo ungeota, ungetamani kuwa navyo. Because love is God himself. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafanya kazi ya kuevangelize au kutangaza habari njema kwa wengine just through love. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema what is love? Upendo halisi is coming from the ready heart. Moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Bila kushurutishwa, moyo wa utayari kufanya bila faida, moyo wa utayari usiotegemea chochote baada ya kufanya jambo fulani la kiungu, because it's God himself doing inside you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usifunge moyo wako, fungua moyo wako kuwa tayari. Una Yesu ndani, lakini hebu fungua moyo wako watu wamuone Kristo ndani yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa namna ambavyo umetuhudumia siku ya leo. Tunakurudishia utukufu, heshima na adhama, maana peke yako unastahili kuabudiwa. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kutufundisha siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutulisha chakula cha kiungu siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutulisha chakula cha kiungu siku ya leo. Asante kwa kutufundisha kwa habari ya upendo, kwa habari ya upendo. In the mighty name of Jesus. Jehova wetu, tunakushukuru. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Thank you, Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, we pray and we believe. Amen. Mungu awabariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.